Cases kotini, kwa nini ile act mpya haijakuwa implemented. Ni hii ni kazi ya chama chenu cha wafanyikazi na chama kikuu cha waajiri FKE kuhakikisha ya kwamba kabla hamjaanza kulipa zaidi ya ile pesa mnazolipa, management iko sawasawa on the course, na ya kwamba pesa zenu mtu hataweka mkono ndani yake. Now, I want also to thank the current government leadership in the Ministry of Labor, wakiongozwa na dada yetu ambaye hakufika, CS Kandie, na Sister PS Khadija Kasachon. Huyu dada mnaona ameketi hapa, she's not a joke. Yeye ndiye anachair ile kamati ya fedha. And I can say she's a detailed girl. You can go to school, you can be educated, you can have several degrees, but if you are not a detailed person, it's equivalent to nothing. Kwa hivyo huyu dada ametusaidia sana sana sana, na hakuna kitu kinachoweza kupitishwa iwe ni investment bila mtu kueleza sawasawa. Nilikuwa nasikia ile ripoti ya Auditor General kwa makini sana. Kwingine mambo mengi imesema sawasawa, kwingine ilijaribu kupaka sukari kidogo. Kwa mfano kama kusema ya kwamba ile company ya Jiangxi ambayo ya Kichina ile iliyopatiwa kazi ya Embakasi ndani hapo Nyayo, ile Tasia, ile mradi ambao tulisimamisha, na mambo ya Hazina Towers ambayo ina mpaka sasa ina utata. Utaangalia katika zile ripoti wali mention hizo. Kuna project zingine kama Nyayo Embakasi ile ambayo ni completed project, hiyo ilikuwa project ya maana sana katika Kenya. Zile zingine walizokuwa wanataka kuweka baadaye wakitumia hiyo kampuni ya Jiangxi na Tasia, karibu project tano huko ama tatu, na Tasia na Hazina Towers, na wanaandika wanasema it was competitively awarded. Mimi nakumbuka vizuri hili jumba ambalo mnalokalia ambalo ni Kenyatta International Conference Center, ikijengwa wakati ilijengwa na Waisraeli, company inaitwa Bolel Sole, something like that. It's a long time, Solel Boneh. Na kulikuwa na contractors wengi ndani. Hili jengo halikupatiwa contractor moja kuambiwa atamaliza, and it was the first of its kind on this continent, ambayo huko juu kulikuwa kuna rotate katika restaurant ya huko juu. Contractor moja angeliweza, walikuwa several. So how do you give about 5 contracts to one contractor? Na nataka kuhakikishia, because I coordinate Africa and Asia, I reported that company in China. I speak also for China at the international level. Na sidhani kama huyo contractor atarudi China, because China mambo ya corruption sio kitu ambayo inakubaliwa. Kwa hivyo hizo vitu zote tulikuwa tunafanya kuhakikisha ya kwamba fedha zenu ziko safe. And I can assure you, huyu kijana wenu huyu the CEO ni lazima wamconfirm. They have no option, because amechukua hii fund ikiwa na msukosuko sana. And I can tell you from 130 billion ile portfolio ya 130 billion ile iliwachwa na Naftali Mogere wakati wa zamani, na ikastuck hapo for a long time. I think the young man has done a good job. Kama wale auditors wanaangalia sawa sawa, the fund is close to 200 billion sasa hivi. Na ndio kwa sababu tunasema, na nataka kushukuru hii board ambayo mnaona hapa juu. Ni board ambayo ina watu ambao wanaelewa investment, kama ndugu yetu Munyira ambaye amesimamia mambo ya chair na ambaye amekuja hapa instead of the chairman of the fund, na pia Bwana Marco Buya ambaye ni chair wa Federation of Kenya Employers, ambaye yeye mwenyewe pia ni mwajiri, na Sister Jacqueline ambayo tumekuwa na yeye, mnajua yeye ni wakili. Wamejaribu kuangalia sana. Niko hapa na sister yangu ambaye ni Damaris. Yeye anasimamia technical side ya Central Organization of Trade Unions. Yeye ni mtu hatari sana kwa upande wa hesabu. Wamejaribu.